Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi ya Fadhaget TV. Habari ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa ambayo yenye maadili mema na yenye maarifa kwa jamii, inayokufundisha na inayokujenga kimawazo, kifikra. TV hii ni TV pendwa kabisa, na leo kwenye makala yetu fupi tamu tunakwenda kukufunza ama kukufundisha juu ya ugonjwa wa figo. Figo ni ugonjwa wa aina gani? Figo unasababishwa na nini? Je, madhara yake ni yapi? Na je, unaweza ukajikinga kwa kufanya kitu gani? Ama ufanye nini ili usipate ugonjwa wa figo? Vyote hivi unavipata kupitia TV yetu pendwa, Fadhaget TV. Ni maarifa kwa jamii. Asanteni, twendeni pamoja. Figo zina majukumu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kwanza, inaondoa sumu kutoka mwili wa binadamu na kusafisha damu na kutoa sumu zote. Kama figo haifanyi kazi vizuri, basi hii inaweza kusababisha mkusanyiko wa sumu katika mwili na inaweza kusababisha baadhi ya matatizo makubwa ya afya. Dalili za mwanzo za ugonjwa wa figo na jinsi ya kuweka figo zako katika afya nzuri. Figo inafanya kazi nyingi muhimu katika mwili wa binadamu. Kuweka katika uwiano mzuri kiwango cha maji. Figo ina uwezo wa kusawazisha kiwango cha maji katika mwili wa binadamu pia, na inashiriki katika kutoa kemikali kwa njia ya mkojo, kutoa taka mwilini. Sisi sote tunajua moja ya kazi kuu za figo ni kusafisha mwili, kutoa sumu, chumvi na urea. Kusimamia kanuni za damu. Kama kiwango cha oksijeni kitakuwa chini katika figo, itasababisha kuundwa kwa homoni ambayo inachochea katika mifupa, bone marrow. Kusimamia kanuni za asidi. Hii ni muhimu sana katika kazi za figo. Figo zitawajibika kwa kuweka uwiano sawa wa asidi katika mwili wa binadamu. Kuna sababu nyingi tofauti zinazoweza kusababishia ugonjwa wa figo na kushindwa kufanya kazi. Ugonjwa kama kisukari, ukimwi na shinikizo la damu. Tunaweza kusema shinikizo la damu ni moja sababu ya ugonjwa wa figo, na hii ndiyo maana inapaswa kujaribu kuweka sukari katika damu na BP katika uwiano wa kawaida. Dalili za mwanzo za ugonjwa wa figo. Kwa bahati mbaya, dalili za ugonjwa wa figo zinaanza kuonekana katika hatua za mwisho za mgonjwa, au wakati figo zinakaribia kabisa kushindwa, au wakati ambapo kuna protini nyingi katika mkojo. Kwa kawaida, dalili za awali za matatizo ya figo haziwezi kugundulika. Ni 10% tu ya watu wanaweza kujua kuwa wana ugonjwa wa figo. Mpenzi msikilizaji na unayetazama TV yetu, hapa kuna kitu tumejifunza mimi na wewe, ya kwamba hizi dalili za figo zinachukua muda mrefu sana mpaka uje utambue ya kwamba una ugonjwa. Hivyo basi tuwe tuna utamaduni wa kucheki afya zetu mara kwa mara, sio mpaka tu pale unapozidiwa kabisa na kushikwa. Twende pamoja tuone sasa dalili hizi ni nini ambazo zinasababisha na nini ambacho ukikiona au kikionekana kwenye mwili wako basi tayari una hizo dalili. Tuwe na utamaduni wa kwenda kucheki afya zetu kila baada ya muda fulani. Ishara za mwanzo za figo kushindwa kufanya kazi. Dalili ni hizi: kubadilika rangi kwa mkojo, mfano damu katika mkojo au kwenda haja ndogo mara kwa mara. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama dalili hii imeanza kukutokea, basi jua tayari unakwenda kuugua ugonjwa wa figo. Uchovu na kukosa nguvu, maumivu ya mgongo hasa juu ya kiuno, usawa wa figo, kuvimba kwa miguu au mikono, ukosefu wa umakini na ufafanuzi wa akili. Hapa sasa inatakiwa uwe makini kweli, sababu kama zote hizi ambazo tunazitaja ama tunazisema kwako zipo, basi jua kabisa unakwenda kuugua ugonjwa wa figo. Hivyo basi huna budi kuwahi kwenye vituo vya afya. Kukosa hamu ya kula na kutokuwa na ladha katika kinywa, kushindwa kupumua vizuri, upele au chronic tingling, vyote pia vinasababisha hivyo. Jinsi ya kuzuia ugonjwa wa figo au kuboresha kazi ya figo yako, twende pamoja hapo, ni sehemu muhimu sana. Kama tulivyosema awali, magonjwa ya figo yanaweza kukuletea matatizo makubwa zaidi katika afya zetu. Inatupasa kufanya mabadiliko katika milo yetu na maisha kwa ujumla. Sasa hapa ndiyo utakuja kugundua ya kwamba Muda mwingine pia vyakula vyetu tunavyokula inatakiwa tuvipange viwe sahihi kabisa ili tuondokane na huu ugonjwa wa figo. Kipi cha kubadilisha katika mlo? Chakula chako kisiwe na mafuta mengi sana. Zuia utumiaji kupita kiasi wa chumvi na potassium, na upendelee kula matikiti maji au apple, na katika chakula chako kiwe na kiwango kidogo cha protini. Matumizi ya maji yawe si chini ya glasi 8 kila siku. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, kama tutafanya hivi ambavyo tunavyovisikia hapa, basi ugonjwa wa figo utausikia kwenye bomba ama utakupitia mbali kabisa. Mfumo wa maisha hupendelea kufanya mazoezi ili kuweka uzito wako vizuri na kupunguza uwezekano wa kupata kisukari na utapia mlo, na pia zuia matumizi ya pombe na kuacha sigara. Hapo sasa ndio kwenye utata zaidi, maanake asilimia kubwa wanapenda ama tunapenda kuvuta sigara na kutumia vinywaji, na maanisha pombe. Sasa ili kujenga mwili wako na kuukinga kutokana na maradhi sugu ya figo, ukifanya vyote hivi wewe utakuwa tayari uko mbali na ugonjwa wa figo. Ingawa mtu anaweza kuwa na dalili ambazo nilizozisema hapo au inadhihirisha kuwa mtu huyo anaugua ugonjwa wa figo. Hata hivyo, kukiwa na dalili hizi, inahimizwa kumwona daktari na kuthibitisha kama kuna dalili yoyote ya ugonjwa wa figo kwa kupima na kufanya uchunguzi. Ni vyema kukumbuka ndugu zangu kuwa shida kubwa za ugonjwa huu zinaweza kuwepo chini chini kwa muda mrefu bila dalili au ishara zozote muhimu. Hivyo basi, ndugu watazamaji na mnaonisikiliza kutoka Fadhaget TV ambayo ni maarifa kwa jamii, tuwe tuna utamaduni wa kucheki afya zetu kila baada ya wiki ama mwezi, ili mradi tu ugonjwa wa figo tuwe tunausikia. Asanteni sana. Bye bye. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.